Agizo la Rais Uhuru Kenyatta kwa wafanyakazi wote wa umma kufanyiwa tathmini ya maisha ili kuwanasa wafisadi huenda isifue dafu, huku siasa zikianza kupenyeza. Baadhi ya waandani wa naibu rais William Ruto wamedai kwamba tathmini hii inamlenga ili kuvuruga mahesabu yake ya kuingia ikulu mwaka 2022. Wengine wakipendekeza ukaguzi huu uanzie mwaka 1963 ili kubaini waliojitwalia rasilimali za umma kwa njia isiyoeleweka. Francis Gachuri ana taarifa kamili.
Ishara kwamba siku hii ni siku ya
Kama mojawapo wa mikakati ya kukitegua kitendawili cha uporaji wa rasilimali za umma na kufyonzwa kwa pato la kitaifa, Rais Uhuru Kenyatta majuma mawili yaliyopita alitoa agizo lililowachachawiza wengi.
Tutaanza sasa ile ambayo inaitwa lifestyle audit ya maofisa wote wa serikali. Ndio wewe tunakuona, haya basi, hii nyumba pesa, hii mshahara ndio hii, hii ulinunua namna gani? Hii ulinunua namna gani?
Na hata kabla ya rais kutoa ratiba ya tathmini hii ya maisha, kijasho chembamba kimeanza kuwadondoka baadhi ya maafisa wakuu serikalini, haswa wale wanaodaiwa kuvuna wasipopanda. Baadhi ya wanasiasa wakidai agizo la rais halina msingi wa kisheria na linanuia kulemaza ari ya naibu rais William Ruto kuingia ikulu mwaka 2022.
Sisi hatukatai mambo ya lifestyle audit, lakini tumejua hii lifestyle audit kuna mtu ana target, na hiyo target ni succession politics ya 2022 ya kujaribu kuangamiza nia na dhamira ya viongozi fulani.
Lakini Ruto ametangaza kuwa yuko tayari kumulikwa kuhusu alikotoa mali anayomiliki na safari yake ya kuingia kwenye orodha ya wakwasi humu nchini.
William Ruto will be among the first to submit himself for that exercise. I can see the media already have done some work on me. I did expect that they would do the next day it will be somebody else, but it looked like it stopped at me only. I thought the lifestyle audit was meant for everybody.
Lipo pia swala la utaratibu utakaofuatwa katika tathmini hii na ni nani atakayeiendesha. Tayari siasa zimepenyezwa kwenye mpango huu, swala linalotilia shaka ufanisi wa zoezi nzima.
Lakini hatutafaulu ikiwa lifestyle audit haina backing ya sheria. The constitution is very clear on the right to privacy.
Uhuru Kenyatta must go into this knowing that he has the support of Kenyans, together with the support of the people's president Raila Amolo Odinga, to bring this matter to conclusion.
Aidha, kuna kitendawili cha kipindi ambacho ukaguzi huu unafaa kulenga,
We must know who are sugar importers, who are maize importers, who are doing drugs, who are destroying our forest. All these things must come out. The country must be cleaned. And Uhuru Kenyatta as a president has an opportunity as part of his legacy to clean this country from the mess of 1963 to today.
huku akisubiriwa kutangaza ni lini tathmini hii ya mtindo wa kimaisha itafanyika na taratibu zitakazofuatwa. Swala ibuka ni je, Rais Kenyatta atafua dafu katika azma yake au itazama katika mawimbi ya siasa? Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.